Bwana mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ni kama amezaliwa upya hivi. Inasemekana bwana kila mkataba unapokaribia kuisha huyu bwana anakuwa wa moto, na sasa mechi tatu mfululizo anaendelea kupeleka moto tu eh?
Watu kama watu wamfahamu Clatous Chama. Tulishawaambia toka zamani kwamba Chama, yani Chama Mesia, yani Chama ana ufunguo wa Simba na Simba ina ufunguo wa Chama. Unakumbuka kuna kauli tulishazungumza sana kwenye chombo nani, kuna chombo kimoja cha habari uja kunioje. Nilikuwa na maana vipi Mesia? Clatous Chama yani maisha yake yote yako Simba, mpaka familia yake, mpaka babake mzazi anakuwa radha akimwona mtoto wake anachezea klabu ya Simba, lakini babake akishaona mtoto wake anahama timu yani mara kahamia huko mara kahamia huko, alikuwa hayuko radhi. Na wewe mwenyewe uliona kwenye mtandao, yani baba yake alitweet katika Twitter yake baada ya Chama kurudi katika klabu ya Simba. Sasa hapo ndio nyumbani.
Lakini nyie alivyoondokaga si mlimponda sana,
Nisikilize kitu kimoja.
sema mguu wake mfupi,
Waliokuwa wanazungumza kama mlemavu walikuwa ni watu wa Yanga, umeelewa?
kasema kazeeka, sema
Tuliwauliza sisi Mesia, yani sikilize, uzee ulianzia kwa watu wa Yanga, tukaambia kama Chama ni mzee basi kaja kula mafao huko.
amesema kaenda kula pension kule nyie hamumuhitaji tena.
Hey, pressure ni umeelewa? Tuliwaambia, yani sikilize, tuliwaambia Clatous Chama, umeelewa? Hakuna tena. Mimi ndio ni mtu wa kwanza kabisa, umesia, nilizungumza kama Simba natakiwa waachane na Clatous Chama kipindi kile, umesia, kwa sababu nilikuwa naangalia kitu kimoja, umeelewa? Mimi naangalia maslahi sana mapana ya klabu kuliko mtu binafsi. Niliangalia kipindi kile Chama tumemuamini, kwa nini haki na Inonga anakuja juu, yani wanakuja ne, yani wanakuja wamemkuta Chama na miaka miwili pale. Kwa nini asiwaelezee falsafa ya klabu ya Simba na yeye kaingia tena kwenye mkumbo? Kwa sababu kipindi kile kulikuwa tuna timu ambayo tukasema ina maduka, na moja ya maduka tulikuwa sasa kina nani, kina Inonga, kina Sadio Kanoute, sio kina nani, Chama naye alikuwa anahusishwa.
Chama na Chama
Na mimi nikasemaje? Mimi mwenyewe nikasema Simba, yani Clatous Chama, Simba atakiwa waachane nayo mara moja kuna nini Clatous Chama, kwa sababu tuondoe ufalme wake ule pale, tuitengeneze timu kwa ujumla wake. Umeelewa mpaka hapo? Sasa jiulize kwa nini Chama karudi? Kwa sababu Chama karudi kwa sababu gani? Amepunguziwa kwanza mzigo, umeelewa? Moja ya kupunguziwa mzigo kwamba amepunguziwa kama yeye sio, yani yeye sio mchezeshaji kabisa, yani wa moja kwa moja katika klabu ya Simba.
ndio anasaidia kupata magoli.
Kwa sababu nisikilize, yani mimi naongea kiufundi. Unajua unapokuwa mbele kuna Alibase Gueye. Kazi ya Chama yeye yani ni kumpa pasi Alibase Gueye avuruge mabeki. Akishavuruga mabeki akimrudishia ile pale, kashanga kwenye box anafunga. Umeelewa? Ukiwa na Anicent Oula tayari umemrahisishia vile Chama kucheza ni katika ni hana pressure, yani hana pressure kubeba mzigo. Chama ndani ya miaka 4 alikuwa tunambebesha Simba yote, anaibeba yeye. Umeelewa mpaka hapo? Chama anaibeba Simba yote. Robo finali zote nani anazotupeleka nani Chama anatubeba yeye, umeelewa? Lakini sasa amekuja kwa kipindi hichi dirisha dogo limesababisha kwanza ni wachezaji tumechukua wachezaji wenye quality. Unaona kabisa wachezaji wanapambana, jasho linavuja na kimbia uwanjani, umeelewa? Na vile vile msosi Chama anakula kuku wawili. Sasa huu upande wa pili kuna mtu anamaliza kuku pale. Nilizungumza kupitia maiki yako hii hapa kwamba wachezaji wa Simba asilimia kubwa wanakula kuku karibu wawili au wawili na nusu, umeelewa? Shabalala kwenye interview alivyokuwa nani interview ya Dabi, Shabalala aliingia na nini? Ah, sema mwenye yani mimi sijakuwepo.
AI
Ah, aliingia na nini? Sio na paja la kuku pale.
zile AI bwana.
Ah, basi kama ndio yai basi tuachane na yai, lakini Chama ana uwezo wa kula kuku wawili. Kwa hiyo lazima hata nguvu anakuwa nayo. Angalia sio akimgadi mtu anadondoka.
Lakini kwa nini hasa mlikuwa mkiwaita wachezaji wenu maduka?
Nani?
Wachezaji wenu mlikuwa mkiwaita baadhi maduka, hata Chama naye alikuwa akihusishwa akiitwa duka.
Nisikilize kitu kimoja kwamba kipindi kile tunaona kabisa sababu sisi mashabiki wa klabu ya Simba tunaujua mpira kupita yani watu wa aina yote hapa Tanzania. Tunajua ile mechi ile bwana ile hata ile mechi hatuwaelewa elewi pale.
Mechi gani kwa mfano mlikuwa muielewe?
Ya 5-1. Mimi ya 5-1 nilikuwa sielewi kwa sababu kwanza jambo la kwanza mimi ya 5-1 niliwaambia hata viongozi wa klabu ya Simba achana naye kabisa na huyu nani huyu nani Aishi Manula huyu.
Moja tano moja,
Tena aondoke wala asicheze hata mechi moja. Na kweli viongozi walinisikia, nikamwambia hata mechi moja Aishi Manula asicheze. Hata mechi ya kirafiki asicheze. Kwa sababu wewe mchezaji mwaka mzima una majeruhi. Unaanza kuililia dabi ya nini?
kwani anayepanga ni Yeye.
Naomba nielewe kitu kimoja, hata mchezaji naye ni binadamu. Kocha anaweza akakupanga ukaangalia uzito wa ile mechi ile ukasema bwana, mimi kocha bora aanze Alisalimu, lakini mimi nitamaliza dakika 15 au 25 kwa sababu bado siko physical. Umesikia? Hajacheza hata mechi moja ya kirafiki Aishi Manula kipindi kile, unaweza kuchukua ile dabi ya nini pale. Na ndio maana jambo la kwanza tukapelekea manani wote mashabiki wa klabu ya Simba tuliwaambia viongozi, futeni maduka hayo, kwa sababu jambo la kwanza, angalia magoli alikuwa anafunga Aishi Manula ya kipumbavu kabisa, alikuwa hamna hata goli la ufundi hata moja.
Magoli ya kiufundi bwana. Goli la Aziz Ki.
Nisikia, hakuna hata goli la ufundi. Goli la Aziz Ki Enoch Inonga kamuachia.
Kapombe alikuwepo naye.
Nielewe kitu kimoja, Kapombe alishaenda kumkaba. Anapomkaba hapa, alipopitwa yeye pale, Enoch Inonga kumbe naye kashaenda kule, kaacha open space, Aziz Ki kaenda kuchambua pale.
Sasa kama penati ile eka usikaje Manula.
Nani?
Penati ile.
Si ndio akamwambia si ya communication. Kulikuwa kuna communication kati ya Manula na kina Inonga.
Alifanya na Chemaloni ile, Chemaloni alifanya kwa.
Si ndio nasikwambia kitu kimoja maneno. Haya, angalia Chamaloni aliyokuja Simba mechi tano ndio Chamaloni yule nani wa dabi ile.
Si uwezo Yanga alikuwa na
Hawana uwezo, walikuwa hawana uwezo.
wachezaji wakubwa. Mzize wa moto.
Naomba nielewe kitu kimoja, Yanga walikuwa kipindi kile na kwa nini wajua watu wanafanisha kitu kimoja, kipindi kile Yanga kulikuwa hakuna mchezaji hata mmoja ambaye alishashiriki kwenye klabu bingwa. Kipindi kile Yanga kipindi kile wanakuja kucheza na Simba mchezaji yani, na ndio maana walimchukua Mkude kwa yani kuwekea gepo la kusema kama kuonekana kwamba wana mchezaji mmoja ambaye amecheza katika klabu bingwa, lakini Aziz Ki toka anatoka Asi kaja kucheza klabu bingwa, kaja kucheza klabu bingwa, kaja kuanzia hapo nani Yanga. Pacome Zouzoua huyo mtu wa shirikisho tu, lakini klabu bingwa kaja kuanzia Yanga pale. Mbona kina Mzize, kina Baka, kina nane Baka sio katoka wapi Jang'ombe huko sijui huko, kaja kupatia klabu bingwa Yanga, umeelewa? Kwa hiyo walikuwa na hamu ya kuandika historia, umeelewa? Lakini walipokuja kuandika historia pale, lakini si kwa kiwango kile ambacho yani huyu Aishi Manula katoka kwenye majeruhi alafu unaenda kupata nani mechi kubwa namna ile kama yani ile mimi kwangu mimi pale ilikuwa ni yani na ndio maana tuliwaambia huyu kocha huyu wamuondoe haraka kocha kabla hajamtandika makofi, kwa sababu alikuwa ametufedhesha. Huwezi kuanza hata kama kuna kiongozi kakupangia umwanzishe Aishi Manula, bora umwage majanga chini. Watu bwana, mimi siwezi kupangiwa timu na kiongozi kuliko kuwafedhesha nani mashabiki. Wangapi alikufa? Wangapi alizimia?
Lakini wanaomlipa ni nyie.
Nani?
Analipwa na viongozi.
Ndio maana nikwambia kitu kimoja, bora yani bora uache kazi lakini utengeneze CV. Waangalia kwa nani? Unadhani huyu nani huyu tuchukue mfano kama yule Bengo, unadhani nani? Yaani unadhani akiondoka Azam pale kuna timu itamtaka pale?
Ibenge na CV kubwa.
CV yake inaporomoka. Unajua kuna vichaka yani katika nchi hii hapana, labda yani nyinyi waandishi nataka yani mpaka yani mchimbe chimbe mpaka mambo ya ndani, wakati sisi tumeyahifadhi. Umesikia? Katika nchi ya Tanzania kuna vichaka viwili ambavyo yani kuna vichaka viwili ndio makaburi ya makocha. Hawa nyuma mwiko hao.
Vipi wanaostari?
Hawa nyuma mwiko hao. Hivi unaona nani hawa kweli blank zao zinafanya kazi? Kwanza viongozi wao kuna blank zinafanya kazi. Unaenda kumuondoa yani unaenda kumuondoa mtu, wewe unataka ubingwa, unataka Simba shindano la kimataifa. Takwimu zinakuonyesha kwa takwimu zinakuonyesha kabisa kwamba kama kocha huyu nimemkabidhi timu kashinda mechi 13, sio katoa suluhu ngapi, kafunga nani, hajafunga hata nani, hajafunga hata mechi moja. Ana magoli kibao hapo, umeelewa? Unaenda kumuondoa nini pale? Nyuma pazia kuna nini? Au ndio huruma?
Hajawafunga Simba.
Au Winston Huruma?
Hajawafunga Simba.
Au ndio Winston Huruma?
Hajawafunga Simba.
Eh?
Hajawafunga Simba.
Ah, yaani wewe unamuondoa kocha.
Kwa sababu hajaifunga Simba.
Naomba nielewe kitu kimoja. Na kwenye klabu bingwa usitegemee mchezo si pasi 80. Umeelewa? Kwenye klabu bingwa kuna watu wanaweza kagadi, yani wakagadi maeneo, lakini wakapiga pasi moja tu ikawa goli. Umeelewa? Sasa unaenda kumuondoa kama kocha kama Pedro Mesia, unasema kiwango timu haina kiwango. Sio wale wachezaji wamechoka wale kaukani kuvaa kama mashine ya miwa. Wachezaji wake kama mashine ya miwa.
Unaona Shua Boy kakiwasha hivi.
Sasa yule ndio alikuwa anatakiwa mimi afanye replacement. Anatoka nani huyo nani Duke Abuya Mesia anaingia Shua Boy, umeelewa? Angalia kocha mwenye maono, umeelewa? Anampa Anthony Mligo kama mechi ya jana, umemsikia Anthony Mligo alichosema? Alisema mwalimu kabla ya kumpanga katika mechi ya jana alimwambia vipi?
Nakupa majukumu wewe. Kipindi cha kwanza utacheza fullback nambari 3, lakini kipindi cha pili utaenda kuzima center back. Kwa sababu kuna wachezaji hawa wamecheza mechi nyingi sana, wachezaji wakati wamecheza mechi nyingi sana mwesa, kwa hiyo lazima tufanye nani rotation, umeelewa? Na umeona kabisa alivyoingia Kibabage pale, Mligo kaingia center nani, center back na timu ime flop vizuri tu. Kwa hiyo ndio lazima ufanye mabadiliko. Hivyo hivyo niambie Mesia, wewe una nani, una nani Mesia huyu nani huyu na Faridi Musa amekupa quality ya kila aina unaotaka wewe. Na ni mchezaji ambaye alikuwa na vision kubwa katika wachezaji wa Yanga. Farid Mussa anacheza Hispania. Nani asiyejua kacheza miaka miwili Hispania nani? Pale mchezaji wa Yanga kuna mchezaji nani kacheza Hispania pale? Eh? Mchezaji wa Yanga kuna mchezaji gani katoka kapita katika mikono salama? Sio usibutua twende.
Unataka kusema Yanga wamefanyaje kwa Farid Mussa?
Yaani ni watu ambao hawajitambui, ndio maana nakwambia unauliza hivyo na blame. Haki zao zina nini? Wale walichokuwa, yani wale kilichokuwa natakiwa kitu kimoja, na ndio maana hapa tunaangalia hayo. Huyo Molini mwenyewe wamemweka Molini. Sio alimfukuza, hajawahi kumfukuza alipitia Yanga pale. Baada ya matokeo si kashachukua si chuma ngapi pale. Sababu wameweka pembeni pale. Yule pale anakwenda pale kwa sababu ya undugu na Engineer Hersi. Yule Molini yule ameletwa pale akasogezwa pale kwa sababu ya undugu na Engineer Hersi. Sasa ngoja kwa kosa ubingwa pale. Na mimi ninavyojua nani ya nyuma mwiko. Na ndio maana tumeingia KMC kwa sababu tunataka kuwa mabingwa.
Kumbe ndio maana juzi mechi ikawa ngumu kwa sababu yenu.
Tumeingia KMC. Tunataka ubingwa.
Na ndugu zenu walihangaika kupata goli moja kwa sababu yenu.
Nani?
Jiona mechi yao na KMC.
Wale watajua kwanza kwenye mechi na KMC ilikuwa inatakiwa pale kadi nyekundu mbili.
Nani nani?
Ibe Baka kadi nyekundu, Shadrack Kiboka bondia yule akarudi kwenye ubondia. Sasa yani si yani nafuta tena ule usemi kama ni mchezaji bondia tena ameshakuwa bondia. Kwa sababu ni mtu ambaye yani zinaingia na kutoka. Yani zinaingia na kutoka. Yani leo atakupa quality fulani ambayo utamsifia. Kesho anakuja kuvurunda, umeelewa? Kwa nini unamsubiri mtu mpaka kwenye 18?